Bana, ile kambi ya madaktari bingwa wa Rais Samia imeendelea kuwanufaisha wakazi wa mkoa wa Morogoro na mikoa mingine nchini, ambapo imeelezwa kuwa hadi sasa zaidi ya wagonjwa 7,000 wameweza kufikiwa na huduma hiyo. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima amefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo ambapo inatolewa huduma hiyo, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni Samson Simon.
Madaktari bingwa oye! Madaktari bingwa Mama Samia.
Kuna wengine ambao tumebaini wana matatizo ya sukari na kiasi fulani wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa chakula, madonda ya tumbo, Helicobacter pylori, tumepata kesi nyingi na ambazo tumeweza kuzihudumia. Kwa mpaka sasa hatujamaliza, bado tuna wagonjwa hapa na tunaendelea na huduma.
Jana mmeona wagonjwa wangapi?
Kwa jana tuliona 264 ambapo jumla na waleo tuna 385. Kwa jumla tunaelekea 649. Yes, kwa tuna wagonjwa wengi sana. Ni moja ya idara ambayo tuna wagonjwa wengi.
Hapa madaktari wa kwa kitengo hiki tumesema ni magonjwa ya ndani.
Magonjwa ya ndani ndio.
Mko wangapi madaktari bingwa hapa?
Hapa kwa ujumla tuko watano. Niko mimi hapa Dr. Hadija, niko na daktari mwenzangu kutoka Mloganzila, mwingine kutoka Tumbi, kutoka Dodoma, kutoka Iringa. Kwa hiyo tuko ujumla watano.
Mpaka sasa hivi mshamaliza au bado mnaendelea kupokea?
Bado tunaendelea, kuna wagonjwa wachache ambao tunachukua tunapatia majibu yao waliokuwa kwenye vipimo, na pengine wachache tunategemea ambao wanaweza kuwa walikuwa wameandikisha kwa kuchelewa. Ndio tunahitaji kuingia katika chumba chetu tuangalie kama tutapata wangapi wapya.
Aha.
Yes. Kwa hivyo sisi tunashukuru kupata hii huduma kwa sababu imetusaidia kukutana na wananchi walio wengi sana na wanafurahia sana huduma zetu na wanatamani iwe endelevu.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Teresia
Teresia?
Joseph Lukinda,
Unatokea wapi?
natokea Dumila
Dumila, eh? Kilosa.
Kilosa. Mimi nashukuru kwa kitengo hiki kutuletea hapa Morogoro tiba. Kila nikiangalia naona kazi zinaenda vizuri. Sio wengine maradhi tulikuwa hatujui kama tutatibiwa hapa tutafanikiwa, lakini tunashukuru tunafanikiwa kwa kitengo kama hiki. Madokta bingwa hapa walikuwa hawafiki saa nyinginewe, lakini leo tumewaona hapa wametusaidia, na tunaomba rais wetu, wabunge wetu watusaidie, waendelee kutuletea hizi huduma na mpaka watu wasaidike. Maradhi ni mengi na watu wagonjwa ni bado ni wengi, lakini tunashukuru kwa huduma kama hii hapa. Mama yetu katuletea huduma na azidi kutuletea tena tena na tena.
Tuko kwenye kanda ya kati, kanda hiyo ikihusisha mikoa ya Pwani, Morogoro, Iringa, Singida na Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi letu lilianza jana, ambako kwa siku ya jana na ya leo tumeweza kuona wagonjwa 1530. Kati ya hao 916 walikuwa wanawake na 614 walikuwa wanaume. Aidha, wagonjwa 33 waliweza kufanyiwa upasuaji. Katika hao 22 walifanyiwa upasuaji wa macho, watano walifanyiwa upasuaji wa makoo, watatu walifanyiwa upasuaji wa magonjwa ya mifupa na watatu walifanyiwa upasuaji wa magonjwa mbalimbali ya upasuaji. Aidha, wagonjwa 7 walipewa rufaa kutokana na magonjwa yao kuonekana hayawezi kutibika hapa na yanahitaji kwenda kwenye hospitali kubwa ya Muhimbili na hospitali za kanda. Kwa hiyo wenye matatizo ya pua na koo ni wawili, wa macho wawili, meno ni mmoja na magonjwa ya ndani ni wawili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na madaktari 50 bingwa na bingwa bobezi ambao wametokea hapa Morogoro. Kuna wengine walitokea Dodoma, wengine wametokea Iringa, Singida, Tumbi Pwani. Kuna ambao tumewapata kutoka Muhimbili Orthopedic Institute kwa maana ya MOI, lakini na kutoka Muhimbili amekuja daktari mmoja wa mtaalamu wa magonjwa ya moyo kutoka Muhimbili Mloganzila, lakini na tumepata na wataalamu kutoka Ocean Road. Kwa hiyo zoezi letu kama tulivyokuwa tumezungumza wiki iliyopita, tulisema na tulikadiria tungeona watu wapatao 2000, lakini kwa mwamko huu kwa siku hizi mbili tumeona tayari 1500. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kuona na tunaamini tutavuka hicho kiwango. Kwa hiyo tunashukuru tunao watoa huduma wa kutosha, huduma zimekuwa zikiendelea vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili limefanyika katika kanda sita, ambapo kuanzia wiki iliyopita mpaka siku ya jana, ukiunganisha na wagonjwa waliona hapa Morogoro, tumeweza kuona jumla ya wagonjwa 7,900 nchi nzima. Ni idadi kubwa ya wananchi ambao kwa kweli wamefaidika sana na zoezi hili. Hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wote ni mashahidi katika sekta ya afya, uwekezaji mkubwa sana umefanyika kuanzia miundombinu, vifaa vya uchunguzi na ugunduzi, lakini kuhakikisha uwepo wa madaktari bingwa katika mikoa, hospitali za kanda, taifa na maalum. Uwekezaji huu unatakiwa kutafsiriwa na wananchi kwa kupata huduma za kibingwa. Kwa hiyo zoezi hili mahususi linasogeza huduma karibu na wananchi, lakini pia lina dhumuni la kupunguza gharama za wananchi kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma hizi.
Mimi nimepata bahati ya kupokea haya makambi kama manne sasa, au hili litakuwa kama la tano katika utumishi wangu kama mkuu wa mkoa. Mara tatu au mara mbili nadhani nimepokea makambi haya nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara. Na by then, even by those standards, ilikuwa inaonekana kwamba ni kambi kubwa ya madaktari bingwa 12, 13. Sasa hili la leo ni kambi ya madaktari bingwa 50. It's not big, it's huge, kubwa mno. Lakini hii ni ishara kwetu sisi viongozi wa serikali, mawaziri na wakuu wa mikoa, kwamba tuendelee kuhimizana na kupeleka salamu kwamba huduma ya madaktari bingwa inatakiwa sana sana sana, na tuangalie namna ambavyo sasa we can organize ourselves ili iwe ni huduma ambayo inawafikia wananchi wengi zaidi kwa utaratibu ambao tunaweza tukajipanga. Sijui tutafanyeje, lakini hii ni message, hii ni message kwa kwetu sisi viongozi, lakini tunatakiwa tujadili sisi wenyewe ili tuweze kuwa na ushauri wa kufaa kwa Mheshimiwa Rais wa namna ya kuwafikishia huduma hii ya madaktari bingwa wa Tanzania walio wengi, kwa sababu kama kwa siku mbili tunapata hata 1600, maana yake wahitaji wa huduma hii ni wengi sana.